Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hapo hapo kwanza unapaswa bima ya maisha.
Bana, tuko Manzese ambapo leo kuna shamra shamra kuelekea wiki ya mwananchi.
Inamaanisha nini?
Niko na shabiki ambaye sasa hivi kwa sasa ni mwanamuziki, tena sio mwanamuziki mdogo.
Endapo labda wewe mwanachama una kadi tayari kutoka CRDB, umefanya kazi zako labda bodaboda, labda umefanya juu ya ghorofa, umepata kihela cha maisha, basi unapatiwa
Mwanamuziki mkubwa at the Tanzania and I'm going to the world. Ish.
You was born?
ile pesa kujikimu wewe ambapo upata matatizo vile mwilini.
I was born in order to Young Africans.
Lakini pia kama shemeji, yani kama mke wako pia naye anayo hiyo kadi, yani wewe si mwanaume, una hiyo kadi na mke wako anayo, naye akipata matatizo naye anakula vile
Bana, kwanza tuzungumzie idea yako ya ulikuwa shabiki mwanzoni, watu walikuzoea kama shabiki, lakini kwa sasa umekuja kitofauti, unaimba pia hapo ndani. Uliona nini kwenye muziki na kuchanganya na ushabiki wako?
Kiukweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi na pia nafsi ya kila mwanadamu.
vile. Yani mwendo wa jirani bwana CRDB, hongereni sana. Sasa nisipoteze muda, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe
Mungu anapokuleta hapa duniani anakupa pia vipawa, anazikupa kipawa ambacho anakupa wewe uweze kuwatumikia watu, ili unapoyafikisha kile yale unayoyafanya wewe ni Mungu anatakiwa afanye yeye,
Sultan bwana. Bwana, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe. Huyu ni mtu mkubwa sana, mtu muhimu sana.
Mimi mwenzangu.
ila anakutumia wewe kama chombo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliweka ndani yangu fani ya kigelegele, then akanipa nani ya kigele,
Wananchi, habari zenu jamani? Daima mbele. Nimeona hapa ametajwa Chino wana mani, kuna watu wamefurahi sana, si ndio?
akanipa uwezo wa kutunga nyimbo na kuimba.
Sasa sisi wananchi, nikupeni historia fupi sana.
Mimi nikupe tu siri, kabla ya kigelegele mimi nilikuwa ndoto zangu nilikuwa msanii mkubwa, msanii wa kuimba.
Baada ya kwenda kule Lubumbashi Kongo, tulipokwenda kumkanda TP Mazembe, mashabiki wa Young Africans ambao wapo nchini Kongo walitupa wimbo mmoja mzuri sana, tukaja Tanzania tukauimba sana, sasa umekuwa utamaduni wa wananchi.
Sasa sema nia, yani nilikuwa napambana sana, lakini kaona siendi. Lakini unaweza ukaona ng'ang'aniza kitu, kumbe wakati wa Mungu kwako wewe bado.
Yanga ndio timu pekee ambayo inaweza ikaimba wimbo mmoja na tukaimba pamoja.
Mungu ndiye anaye control. Hasa kama mimi nimeanza kuimba kitambo hicho, kabla hata Diamond kutoka, kabla hata Belle 9, nyimbo zao zile sijui mapenzi yanautesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo, njoo ukoshe moyo we, njoo nipoze roho, uko mbali na masogange.
Hakuna timu Tanzania hii wanaweza wakaimba wimbo kwa pamoja. Timu haina hata wimbo alafu unaishabikia, lolote baya likukuta, labda unaishabikia Yanga, si ndio? Tuimbe wimbo wetu sasa ambao kiutamaduni yetu, mnaufahamu.
Mimi nakwambia zile nyimbo mimi enzi hizo naimba.
Leo tutaimba wote, tunanyanyua mkono wote, tunahamisha mkono pamoja wote, si ndio?
Unaona sasa nilipokuja hapa Tanzania, no, nilipokuja hapa Dar es Salaam, sorry.
Nataka tuimbe, mimi nitaanzisha leo, leo njo leo, leo kivumbi na jasho leo, bado hawajasikia.
Nilipokuwa napiga harakati zangu za kuimba, nikajikuta jambo la nyimbo linakuwa gumu kutokana na hali ya maisha niliyokuwa nikiishi. Mwisho wa siku katika harakati zangu maisha yale nilipokuwa nikiishi napambana, ndio kujikuta nimekuwa karibu na timu yangu.
Ndio, leo mikono hivi, kivumbi na jasho leo, leo njo leo, leo
Ndio mimi kuja na ile slogan ya hakuna aliandikwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, pwete la pwete, wache tuwe.
Ile ilikuwa ni mechi ya wapi ambayo clip yako ilisambaa sana kuanzia pale?
jasho leo,
Binafsi hata mimi nilianza kufahamu kwa kiasi kikubwa.
Okay, mimi nakumbuka ile ilikuwa ni game ya Young Africans dhidi ya Pyramid, tumekwenda kucheza Mwanza.
leo kivumbi na jasho, kivumbi kweli kweli. Nataka tuimbe, bila shaka sauti imefika mpaka Wizara ya Msimbazi, wale hawana wimbo hapa.
Nakumbuka hiyo game Mlishongasa, mimi pale nilikuwa nimekaa mbele pale. Pale nilipokuwa nimekaa, yani ndo aliona kama mpira unatoka Mwarabu akapita nao akaenda akafunga.
Ndugu zetu msimu uliopita walienda pia kufanya kambi nje ya Tanzania, tunakumbuka.
Basi mimi nikawa na nyuma, lakini pale nyuma nilikuwa nimeshali sema lile neno.
Sisi tukasema hapana, sisi tutakaa hapa hapa Tanzania, tutakaa African Town Kigamboni na tutachukua ubingwa.
Sasa nilipoona vile watu wanalia wanakata tamaa, ndipo nikatoa ile kauli ili watu wajue hata kama ukifungwa ukifanya vibaya bado wewe utabaki kuwa Yanga.
Tusiongeze, mnakumbuka wananchi?
Mimi leo interview yangu nataka iwe kitofauti sana.
Sasa hivi makonde yako pale jamani, makonde yako Kigamboni, si ndio?
Mimi nataka kufahamu nje na kuwa unapata furaha kuwa karibu na Dar es Salaam Young Africans, kuwa shabiki, unaonekana kila mkoa pale pote pale Yanga ilipo, kuna faida yoyote unaipata labda ya kifedha kutokana na hichi ambacho unakifanya kutoka kwa klabu yako?
Na sasa hivi wanapiga sana kelele kwenye usajili. Oh, tumeiba mchezaji, oh, tumefanya nini?
So mimi niseme naishukuru sana klabu yangu ya Young Africans.
President wa Yanga Engineer Hersi anawaambia tulieni wananchi, tulieni.
Unaweza usipate pesa, ila bila Yanga mimi angenijua nani?
Walizunguka wakapiga kelele msimu uliopita, tukachukua ubingwa.
Piga vigelegele vyako huko vichochoroni, atakujua nani?
Sasa hivi wameenda Uturuki.
Yanga amenitangaza kitaifa na kimataifa.
Si mnajua watu wakienda Uturuki huwa wanaenda kufanyaje?
Nilaumu Yanga yangu?
Si mnafahamu?
Mimi nipo Yanga kwa ajili ya kupata burudani, kupata raha.
Kwa hiyo wenzetu ndio wamefanya hivyo.
Kwa hiyo ninavyobeba makombe mimi ndio burudani vile.
Tutawaonyesha msimu huu jamani, si ndio?
Ninavyowapa watu vigelegele vile nini, ninafurahi pia mimi kuona watu wanakuwa wamoja.
Makofi kwa injinia, makofi mengi kwa GSM, makofi mengi kwetu sisi mashabiki wa Young Africans.
Kwa hiyo mimi Yanga naweza kusema nisipate pesa, ila pesa ninapata kwa sababu ya Yanga, kutokana leo hii mimi nafanya matangazo, naitwa kwenye matangazo nafanya, naenda labda nje.
Ndugu zangu, walidhani tumemaliza kufanya usajili, bado hatujamaliza, hatujamaliza kabisa kufanya usajili, na ndio maana hapo awali tulitangaziwa atakuwepo msemaji wetu, semaji la CAF Ali Kamwe, tuliambiwa atakuja hapa, lakini kutokana na sababu ambazo zimemfanya abaki, yupo mchezaji ambaye tunakwenda kumtambulisha.
Kwa mfano nilienda Kenya kwa sababu ya Yanga. Ingekuwa sio Yanga mimi Kenya ningefika vipi? Nimefanya matangazo kibao tu, watu wameona mambo ya matangazo ya magari, sijui makampuni ya marangi, sijui nini, mambo kibao. Mimi huyo sasa ingekuwa sio Yanga, nani angenijua? Nani angeniita mimi kwa ajili ya kunani? Kwa hiyo mimi siwezi kuilaumu Yanga kwamba tisipate pesa kutoka kwenye mfuko wa Yanga, ila napata pesa kwa sababu ya Yanga, kutoka kwenye kile ninachokifanya kazi.
Kama sio msimu wa leo, kesho haiishi. Atakapotambulishwa mchezaji huyu, kila kolo atakaa kimya, kila kolo atafanyaje?
Fanya kazi upate pesa. Usisubiri injinia akupe hela kutoka mfukoni, usisubiri Ghalibu akupe hela kutoka mfukoni kwake.
Atakaa kimya. Msemaji yupo katika harakati za mwisho za kutengeneza video ya utambulisho, amemrekodi mchezaji huyo, wallahi naapa, Atakapotambulishwa kesho, kuna watu watanuna sana, na sisi raha yetu wafanyaje?
Mimi nitakwenda pale kwenye maduka ya Gharibu, Nitafanya tangazo, nitalipwa pesa kutokana na kazi niliyofanya. Yanga yangu ninapofanya tangazo pwete la pwete, nilipwe haya, nisilipwe pwete la pwete.
Wanune waumie, vijana wanune waumie, wanune waumie, na wataumia kweli kweli.
Familia sasa nyumbani, baba, mama, watoto, mke wanakuchukuliaje kwenye hii swala?
Tupige makofi kwa wachezaji wote waliosajiliwa na Young Africans.
Wanasupport kwa asilimia ngapi? Au pengine ndo zile labda wewe umekalia maushabiki yako, baadaye utafute kazi ufanye kazi ya maana?
Wananchi, sisi Young
Hii yenyewe
Kwa sababu nikwambie sasa, kama sasa hivi ninaongoza kwa kupata matangazo haya, wewe yani wewe shabiki tu wa kawaida unapata matangazo hivi, haya ni nini sasa unachotaka?
Africans tunajivunia kuwa na viongozi makini sana. Rais wetu Injinia Hersi Said ni rais kijana kabisa, naye akawaamini vijana kufanya kazi katika Young Africans.
Kikubwa ni kuongeza juhudi ya kile unachokifanya ili upate makampuni mengi zaidi.
Tunapozungumza hapa, Yanga ndio timu pekee ambayo wafanyakazi wake, idara yake ya habari inaongoza kuuza habari zake Afrika Mashariki na Kati.
Na mimi ndoto yangu ni kupata kufanya kazi kimataifa zaidi. Usinione hapa nakuwa naongea ongea Kiingereza cha comedy.
Ukizungumza kuhusu Yanga TV,
Mimi nimesoma, nyie msifanye mchezo nyie.
Ah bwana wewe.
Yanga App pamoja na
Wewe sema tu ah.
Wanakuchukulia poa sasa.
ndio akaunti zenye wafuasi, yenye engagement kubwa
Wewe acha nichukulie poa. Kaka mimi nimesoma.
Hebu ambie una vyeti gani?
kuliko vyombo vya habari vingine vya
Mpaka wapi yani?
usiwatii.
klabu.
Mambo ya vyeti alafu ili mniloge nife
Hii tumpe makofi
Ah,
mapema.
Injinia kwa moyo
sasa wanataka kukupa deals.
Sitaki.
wafanyakazi wenzetu.
Njoo kama nipe kazi ya kampuni, tupige kazi,
Pasipo na kupoteza muda, leo
Ndio utajua kwamba
maokoto yaingie.
tuna
amesoma au haja.
Here it's the English.
wanachama na kusajiliwa.
You wewe you. Ha.
Nyumbani kanda ya Ziwa, si ndio?
Kuja hapa, lakini unajua kiongozi kuwa watu hawaondoki patupu.
Mara kule kwa kina Mura, Mwita, si ndio?
Ambura ke konga matiko nyansa ke bilangu shomash.
Wahenga wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Hata onini no nini nyambe sumwito ambura ke konga matiko nyansa bilangu shomash maontire nyanke mbuyo maromo sa kinyeru wa Mungu.
Tukaona haja na kwa heshima na taadhima, hapa mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa, kiongozi wetu, aje azungumze mawili matatu.
Na ibo mosoma ngasha hano Dar es Salaam. Ona hano nishire hano napambana ni Yanga yetu. Kila monto awe na raha afurahi.
Bila shaka tulichozuiliwa hapa ni wiki ya wananchi, kilele cha wiki ya wananchi.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Huwa sioni aibu hata kuongea Kiruga.
Haji Mfikirwa azungumze mawili matatu hapa,
Kwa Amangana Mura.
Amangana mbuya gare tamanyire uwe.
kisha tujue mwenyeji
Kumbe kina bana.
Kitaka Kisukuma tunagonga.
atapona, na kama atapona atapona vipi. Kweli kwenu sasa na kwenu Haji Mfikirwa, tumpigie makofi makofi.
Gineho ngwise mola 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 do. Kitaka Kinyiramba kamwene mbi mwanewe iza tunagonga.
Tuzungumzie historia yako kidogo kwa ufupi. Ilikuwaje safari ya kutoka Mara mpaka Dar es Salaam alafu mwisho wa siku kaja kudondokea kwenye hichi ambacho unakifanya leo hii? Ni nini kilikusukuma? Ulikuja kwa ajili ya hichi kitu au kuna issue nyingine ambayo ilikuleta hapa Dar es Salaam?
Nikwambie kitu. Mimi nina historia kubwa sana ambayo watu wakisikia watajifunza na itawasaidia. Unapopata jina haitakiwi uvimbe wewe usubiri kutumikiwa. Hata tukirudi katika maandiko, wale mitume walikuwa wanawatumikia watu, ila walikuwa wakai wao ndio watumikiwe. Ni kwa nini Kigelegele anajichanganya kila sehemu? Unamkuta anafurahi, wengine mtu unamkuta ana kajina kadogo tu basi, usifanye hivyo, tulia kavimba. No, mimi nimeletwa na Mwenyezi Mungu. Mungu kakiweka hiki kitu hapa ili niwatumikie watu. Ndio maana nafanya kila alichokiweka yeye, watu wapate nyimbo, watu wapate vigelegele hivyo. Kwa mimi ninakuomba niite siku tukae tuyazungumze, watu wajifunze, watu wajue nina nini mimi, na nina machungu mengi sana.
Na mimi ndio kutafuta. Nataka neno moja la mwisho kabla hatuja kuzungumza kwa urefu zaidi. Nataka kufahamu kijana ambaye anakutazama leo hii ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans au pengine ni shabiki wa Simba, Mtibwa, whatever. Lakini anataka kujifunza kutoka kwako. Ni neno gani hasa unamwambia wewe kama Kigelegele, walau afikie kwenye ile level yake ya ushabiki, afikie hata wewe, japokuwa anaweza kawa apate ila direct, lakini maokoto ya hapa na pale, matangazo yeye anamuingizia kila siku, maisha yanasogea.
Mimi niwaambie tu kijana mwenzangu, kuna maisha, kuna mpira, kuna mpira, kuna maisha baada ya mpira. Mimi kwa mfano hivi mimi napiga kigelegele, nafanyaje? Haya, mwisho wangu ni nini? Kesho yangu ni nini? Nina familia nategemea, kuna watu nyuma yangu wananitegemea. Ndio maana unaona mimi ninavyokuwa nafanya haya kwa ajili ya kuwavutia watu. Kikubwa mimi niwaambie, kama una kipaji cha ushabiki au unatamani kuwa na wewe shabiki, kikubwa ni nidhamu juu ya chochote kile unachokifanya. Nidhamu, mheshimu mkubwa mdogo, ili na kuongeza juhudi juu ya kile unachokifanya. Hakika amini utabarikiwa na utafanikiwa juu ya kile unachokifanya. Huwezi ukawa na talent afu ukakosa, ukawa huna nidhamu afu ukategemea kwamba utashine. Hivi kigelegele asili yake wanapiga watu aina gani?
Watoto wa kike sana sana, kina mama ni.
Very good.
Umepata.
Lakini why kwa mimi mtoto wa kiume na kigonga? Na mwanzo watu walikuwa wanadharau, lakini mwisho wa siku wamekuja wameangalia wakaona, kumbe hii ni talent, hiki kinaweza kikatumika katika kutafuta pia maisha. Unaona maduka mangapi kwa watu wa kufanya biashara wakubwa, mtu anakuita njoo, kakuita kakupa 50,000, kakupa laki, kakupa 300,000. Bwana, mimi ninachotaka tuchukue tutengeze clip hapa, uzungumzie biashara yangu. Kazi sio kubeba tu Mawe sijui kupeleka sehemu fulani au mzigo kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. Kazi ni kazi, kikubwa ikuingizia kipato na ambayo haivunji sheria za taifa, sheria za nchi. Kazi ni kazi, hiyo ni kazi halali. Kwa hiyo mimi ninachowaomba vijana wenzangu, nidhamu, heshimu mkubwa wala na mdogo, alafu ongeza juhudi juu ya kile unachokifanya na ukimtegemea Mwenyezi Mungu zaidi, maana roho za husda ni nyingi sana. Unapoanza watu wanakutia moyo, unapoona wa mafanikio wanaanza kukuletea zile namna gani. Mtegemee Mungu, utafanikiwa hakika.